Ukiona unafanya jambo lolote la kushindana ama na mchungaji ama na askofu ama na mtume ama na nabii, unaanza kushindana BWANA. Narudia tena, ukianza kuona unashindana na mchungaji, unashindana na askofu, unashindana na mtume, unashindana na nabii, unashindana na mwinjilisti, umeanza kushindana na BWANA. Na matokeo yake ni nini? Tarajia kupondwa, tarajia kupigwa na radi kutoka mbinguni, tarajia siku zako zipungue ziwe chache. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa wanasema ni kama washindanao na BWANA. Ndio maana kuna eneo linasema kuanzia sasa asishindane mtu. Kwa nini? Kwa sababu anasema mtu asiombe wala mtu asishindane, kwa sababu watu hawa wanaoomba na wanaofanya maombi ya kushindana wanashindana BWANA. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa wanashindana BWANA, tokea sasa asishindane mtu wala asiombe mtu. Kwa nini? BWANA atawapiga kwa radi. Kwa hiyo ili uweze kuwa na ushindi katika maisha yako, hakikisha hauna mashindano kati yako na watumishi wa Mungu, ili Mungu asikuhesabu kama mmojawapo unayeshindana naye. Kama unampenda BWANA, nisikie amina tena.